Ibana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ibana, tuko hapa na Zuchu. Tuko na mwendelezo wa kila ambacho Zuchu bwana siku ya jana aliweza kukizungumza kuhusiana na Juma Lokole. Amezungumza vitu vingi sana na hapa tuko tunaendelea naye ambapo Juma Lokole, Zuchu ameweza kuelezea ugomvi wake na Juma Lokole. Chanzo ilikuwa ni kipindi kile ambapo Sara ametambulishwa na Diamond Platnumz kwamba yeye ndo alikuwa mwanamke wa kwanza kabisa Diamond kumpenda kwa dhati, na baadaye kipindi hiki cha mashamshamu akamchukua Sara na kuja na kumpandikiza kwamba yeye ndo chanzo cha Zuchu pamoja na Diamond Platnumz kukorofishana, kwa sababu kipindi hicho Zuchu na Diamond walikuwa wamekorofishana. Lakini pia Zuchu akasema Juma Lokole akaona haitoshi kumchukua Sara na kumpandikiza hiyo issue. Juma Lokole akachukua interview ya mama yake Zuchu Khadija Kopa ambaye alifanya pia kwenye mashamshamu na kusema kama mtu hakupendi hakuna haja ya kumng'ang'ania, muache aende. So Juma Lokole akaipost ile interview kama kukaza zaidi kwamba hata mama yake Zuchu pia anasema kama mtu hakupendi hakuna haja ya kumng'ang'ania. Sasa Zuchu anasema ile kitu ilimuuzi sana na ilimkwaza mno, na mama yake Khadija Kopa, mama yake Zuchu akaenda kwa Zuchu pale nyumbani baada ya kuona ile kitu na akasema kwamba mwambie Juma Lokole, mimi ni mtu mzima, hakuna sababu ya yeye kuniingiza kwenye ugomvi wenu. Mimi ni mtu mzima, sipaswi kuonekana kwamba ni mtu ambaye nakukandamiza wewe kwenye mahusiano yako pamoja na Diamond Platnumz. So Zuchu ikabidi ampigie simu Juma Lokole na amwambie haya.
Kwa from there nikaona tu vitu vya chuki, watu wananipambanisha. Yaani kuna vitu tu unaviona vinabadilika, maanake sisi wote ni familia kwenye dunia wote, lakini hata siku moja angu ndo alikuwa mtu wa kwanza kukiona, akanipigia simu, na sio kunipigia simu, alikuja nyumbani akaniambia sijapendezwa na hii video kuchukuliwa kuwekwa kwenye mambo yenu. Mimi ni mtu mzima, siingilii vitu vyenu. Kama mna vitu vyenu, mna vitu vyenu wenyewe. Watu wa mashamsham, mimi ni watu ninaowasupport, lakini hata siku moja siwezi kuwekwa kwenye uadui na binti yangu. Kwa kuchukuliwa hii video kuwekwa kama vile mimi pia na kukandamiza wewe kwenye dunia ya watu, hiki si kitu ambacho kimenipendeza. Kwa muda huo mimi sikuwa nimeiona hiyo video. Kwa hiyo nilivyoingia nikaiona hiyo video, nilichofanya nikampigia simu Juma nikamwambia naomba ifute hiyo video. Kwa from there nikaona tu vitu vya chuki, watu wananipambanisha. Yaani kuna vitu tu unaviona vinabadilika, maanake sisi wote ni familia hapa. Umeona? Kwa hiyo lakini mimi sikutaka tena kuvifuatiliza. Kwa hiyo nikaona kama it's okay, kwenye dunia hakujalia Mwenyezi Mungu mwenyewe kupendwa na kila mtu. Mimi ni nani nipendwe na kila mtu? Kwa hiyo nimeamua kuyaacha hivyo. Kwa hiyo mimi binafsi sijamkosea kitu, na haiwezi kutokea mimi nikatafuta ugomvi na mwanafamilia wa Wasafi kwa makusudi. Kwa sababu ukiachia tu kwamba hii ni familia yangu, lakini Wasafi Media ni moja kati ya media ambazo zimeplay part kubwa sana kwenye mimi kutoka kwangu.
Kabisa.
Kabla sijaaminika na lebo, mimi Wasafi Media walinipa jingo. Nilianza kusikika kwenye matangazo kabla hata sijasikika kwenye nyimbo zangu binafsi. Superwoman nilipewa nikaandika. Kwa hiyo hii taasisi na watu wake ni watu ambao wanawachukulia kama familia.
Familia.
Huwezi kunikuta mimi nagombana nao, sio wao tu, hata media zingine zozote, lakini hawa ndo ambao ndo dear to my heart. Kwa hiyo vilivyotokea ni hivyo, nadhani ni sintofahamu za kwenye umaarufu wetu.
Kuna umaarufu.
Kwa hiyo labda mwenzangu yeye aliamua kuyachukulia vibaya, akayachukulia serious zaidi, au labda pengine ana sababu zake za kimsingi ambazo zinamfurahisha nafsi yake. Binafsi nimeamua kuachana nayo.
Bwana Ambali.
So ndo hivyo ndivyo ambavyo Zuchu bwana aliweza kuzungumza kuhusiana na Juma Lokole. Unaona bwana Juma Lokole. Sasa kwamba sasa Juma Lokole ni umama, kwamba sasa Juma Lokole ni umama wa kukasirika juu ya kukatazwa kumkosoa mamake Zuchu heshima. Na maana gani huyo? Anasema sasa Juma Lokole ni umama wa kukasirika juu ya kukatazwa kumkosea mamake Zuchu heshima. Juma Lokole we ni fala sana. Yakasema kwamba shangaa mbona hamkoseagi mama Dangote heshima. Zuchu hivyo hivyo, usiendekeze ujinga, kila mtu awe na mipaka yake. Kwa sababu kwamba sana tu, kwa sababu kwamba yeye Zuchu kazi hivyo hivyo, huyo Juma Lokole achana naye.
Kwa kwamba kwani huyu Juma Lokole yuko na tatizo gani na Zuchu? Lakini huyu akasema pia kwamba Mama Dangote hana shida na Zuchu, hata juzi alisema watu wasimgombanishe na Zuchu, huyo ni mkwe wake. Anasema Mange ni muongo. Anasema basi mjinga kama ni timu mama, kwamba basi mjinga kama ni timu mama, kwani anaweza kosa kazi na wasimtetee. Huyu akasema kwamba kabisa huyu Juma Lokole bwana aache mambo yake. Anasema kwamba anatia aibu mtangazaji anapigana na kwamba mtangazaji anapigana na anaharibu brand ya Wasafi. Akasema kwamba kabisa ameshatia nursing brand ya Wasafi. Akasema kwamba leo Juma Lokole kamkimbia mke mwenzake. Anasema leo ndo kaonesha chuki zake kwa Zuchu. Anasema kwamba aibu kwako Juma Lokole. Huyu akaja akasema kwamba naye Zuchu kasema ukweli. Anasema kwamba kaumbuka ise. Kwa sababu kwamba mbona hiyo live mimi siioni jamani. Okay. Kwa sababu kwamba Queen Zuchu Zura amenyoka. Huyu akasema pia kwamba kiukweli Zuchu, kiukweli Juma Lokole sio mtu mzuri, sababu ni anasema kwamba ni aklali fitna. Anasema kwamba kati yako na Diamond Platnumz. Anasema na vile vile unaona kama analeta fitina kwa Esma na mama kufuatana na muonekano wako kimapenzi na mpenzi wako. Ana maana gani huyu? Anasema kwamba anasema Allah alinde penzi lako na akufanyie wepesi, ni kidoa fulani tu, ila Baba Levo anayathibitisha. Anasema kwamba tukazani ni yale yake ya utani. Huyu sijui ana maana gani by the way. Maandiko ovyo ovyo kweli. Ndio hivyo.
It has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.